Ana ubongo mguuni, akitelezaga kama sabuni.
Pacome, Pacome,
Profesa wa boli huyo, analijua boli huyo, kichwani kwake ameweka brichi.
Pacome, Pacome,
Huyu nusu Zidane nusu Luka Modric, anavoapekecha mwanangu ashikiki, anavoamua mechi wallahi abatishi.
Pacome, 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 Zouzoua,
Namwitaga Pacome Zouzoua, Pacome wanangu, Pacome, Pacome.
Zouzoua, Zouzoua, Zouzoua.
Sawa, Mbogo MC umeanza nayo hiyo, umefanya vizuri sana, utakuwa mwendelezo. Unasema kila jambo na muda.
Sasa na muda wake, kwa hiyo imedondokea. Naomba Mungu tu hapa leo tushinde, huenda nikatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini kama ikatokea bahati mbaya sisemei hivyo.
Achana
Mpira una matokeo matatu, lakini kila lote safi.
Kwetu sisi wananchi, kwetu sisi tokeo ni moja tu,
leo na matokeo moja tu.
Matokeo moja
Leo nasikia ni moja.
ndio moja tu, 4 bila 5 bila ni ushindi.
ambao ni kushinda tu. 4 bila 5 bila vipi baba?
Inawezekana kwa sababu mpinzani wetu hana historia nzuri akiwa ugenini, hata ule Kiande Medeama kamfunga. Kwa hiyo tunamudu. Tunamudu.
Umejisikiaje kwanza Yanga kukupa nafasi kama hivi kuperform, unazunguka, unakwenda kufanya hamasa na unapata nafasi, unaimba tena wanakupa nafasi, wanasema kwamba msanii mkubwa, yani heshima ya hali ya juu wanakupa.
Bwana, mimi kwangu unaweza kusema ya katika nafsi yangu mwaka huu sijui Mungu kaniandikia nini, lakini acha kwanza atende miujiza yake. Sitaki niongee sana. Sitaki kuongea sana, acha kwanza atende miujiza yake, maana furaha niliyokuwa nayo imezidi kifani, haielezeki.
Kwamba haielezeki.
Nikisema hapa nianze kushukuru hapa tumalizi hapa. Lakini kwa hichi kidogo ambacho kimenionyesha mwanga, kuitwa itwa kwenye baadhi ya media ambazo nyuma ilikuwa ngumu hata kugusa geti.
Lakini sasa hivi unaingia tu na wanakuita.
Naingia mtu anakupigia simu, unamuonyesha kwamba humjui kwa sababu humjui kweli. Unaona kama huyu jamaa tu kaamua kukuzingua ile, oh bwana sisi watu fulani hapa njoo, huyu nani, unakata simu, lakini kumbe mtu mkubwa kabisa anakutafuta. Kwa mimi kwangu ni jambo la heri.
Hebu tuambie idea ilikuwaje mpaka ukapata hayo mashairi ulivyopangilia mpaka mwisho wa siku ngoma ikakubalika na wananchi, kwa sababu kukubalika kitu sio mchezo. Hasa kina Ally Kamwe unaona wanapiga makofi wanaimba pamoja nawe ni kitu kikubwa hiki.
Ni kweli. Idea yake ilikuwa surprise, ingawaje niliandaa muda mrefu kwa sababu nilikuwa nafikiria baada ya Aziz Ki hapa atakuja Pacome tu, mara Maxi, mara Mudasiri, mara Baka, mambo yakawa ni mengi sana hapa, lakini nikasema hii ya Pacome hii mimi nakaa nayo hii. Mashine nilikuwa nayo muda mrefu, nilikuwa nasubiria tukio litokee. Sasa siku ambayo nakwenda ofisini pale makao makuu, nilienda na wimbo wangu wa kujisajili.
Oh.
Ulikuwa uhusiani kabisa na mambo ya Pacome, lakini siku niliyokwenda
Wananchi mchongo ni kujisajili.
nilivyokwenda na ile idea yangu na ngoma yangu kali, nifika mpaka pale kwa uongozi kwenda kujikabidhisha, maana walishasikiliza, akanambia njoo kijana. Na kwenda tena nabishana, Ali ametoka kwenye presi na waandishi ndo anamaliza ndo anafungua sasa kwamba wiki hii ya Pacome. Mimi sijui kwa sababu nilikuwa natembea, tunakutana mlangoni, bwana bosi, vipi ile jambo langu la ile nyimbo? Ambaye Mbogo sitaki hiyo. Rudi studio tengeneza nyimbo ya Pacome afu ndo uje hii tu.
Ally Kamwe ndo akakwambia.
Yeye mwenyewe. Sasa mwenyewe alijua labda atanipa mtihani, lakini kwangu si mtihani. Nilikuwa kitu ambacho nimekiandaa. Nikasema da bosi naye bwana anarudisha nyuma, mimi nimekuja na hili ananipa. Basi poa, sio kesi kwa sababu msemaji akishasema mimi kwangu ni sheria, siwezi kumpinga. Nimerudi nyumbani ilikuwa saa 6 sijui press inamalizika pale. Saa 9 namrushia wimbo. Mbogo nini hichi? Nikamwambia bwana huo ndio wimbo ulioniambia. Ina maana kumbe ulikuwa nao? Nikamwambia hamna, nilienda studio nikafanya cha kufanya. Kikubwa niliimba kwa uchungu kwa sababu nilikuwa naimba kitu ambacho nakipenda, kitu ambacho ninahisia nacho, mpaka producer asema wewe bwana utanichania spika zangu.
Kwa sababu ulikuwa unapitiliza, una uchungu wa hali ya juu.
Uchungu umepitiliza ule Pacome.
Zouzoua,
Pacome.
Zouzoua.
Nasema wewe bwana wewe basi, sitaki wewe verse mbili, verse moja tu, kwa sababu kuna verse pale ya ule bwana Pweza, unajua Pacome ukimweka kati anacheza, kushoto anacheza, kulia anacheza, ukimweka juu na magoli anafunga.
Natosha.
Yule ni Pweza.
Sasa tusimalize nako, twende na hapo kidogo hapa. Au hatujapasikia. Maana wengi wameshika pale Pacome, wanaitikia Zouzoua, kuonyesha na huko kidogo.
Hata huku alinizuia producer kwanza. Kaambia wewe usiendelee huko. Hii sasa hawa wataniona watachukia. Nikasema
Uliwasagia sana kunguni wenzio.
nimewasagia sana. Nikakutana na ndugu yangu naye akaniongezea, ana macho kisogoni.
Nani huyu?
Kwamba yule bwana huyu bwana.
Huyu mwanao.
Ukasemaje vile?
Ana macho kisogoni, ana spidi mita kifuani huyo, ana thermometa makwapani.
Pacome. Pacome.
Huyu jamaa ukimwelezea uishi kumaliza maneno.
Pacome.
Ni fundi wa mpira, ni fundi wa football, ni mwalimu wa wachezaji Tanzania. Kwa sababu yule bwana kabisa
Pacome, mwalimu wa wachezaji Tanzania.
Profesa
Wachezaji wote.
wote, kwa sababu yule mwamba ukimweka pembeni anacheza, ukimweka kulia anacheza, ukimweka katikati anacheza, anaficha mali, ana spidi, anaamua sasa nibebe timu mgongoni, uwezo huo pia nao.
anacheza. Anacheza.
Kashatuonyesha mara tatu au mara nne.
Kweli.
Kwa hiyo huwezi kumwelezea kwa siku mbili au tatu. It determine yani wiki au mwezi.
Swala la wiki mwezi. Muelezea Pacome ni wiki
Ndio utamaliza kumuelezea Pacome.
Tena
sifa zake.
hauwezi kumaliza. Yani at least utafika katika level ambayo mtu unaweza kuongea naye mkaelewana. Kwa hiyo ndio maana hata msemaji wetu akatumia akili nyingi sana, kwa sababu game ya leo ni finali.
Ah, ni finali kwa nini?
Yaani game ya leo sisi kwetu ni finali. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kumbebesha mzigo huu Pacome.
Sawa, Mbogo MC ulisema kwamba Ally Kamwe msemaji akisema jambo wewe huwezi kupinga. Kuna watu hapa wanaweza akasema kwamba mbona akasema Pacome Day watu watie bleach hatujaona na kitambaa kichwani. Tuone kama kweli lipo.
Yaani mimi siwezi kumpinga kiongozi wangu.
Safi. Lako hili sasa diara hili.
Mimi
Hili diara ndio litokea kama hivi, au sio bwana? Ehe.
unajua mimi ili tangazo limenikuta na manywele mengi. Alafu ili na tugawane ile bleach kwa sababu ilitokea swadaka kutoka kwa engineer, kila mwananchi aweke bleach yake. Au sio? Sasa mimi kwangu hizi nywele zilikuwa nyingi, nilikuwa namaliza kopo zima.
Do.
Oh, nikasema bwana hiki hata kama mtu atanicheka Mbogo kapaka bleach vumbi.
Onje onje kila mtu apate. Ah, umependeza mbona?
Ah, ingawa sema jamaa kapaka vumbi, lakini nipotelea mbali. Na wenzangu nao waambulie. Kwa hiyo tukuta hapo ndani hapo tumejaajaa wengi tuna bleach kwa sababu ni jambo ambalo mimi nimebakisha. Kwa sababu ningesema mimi tena ning'ae tena niwe kama Pacome mwenyewe, wao wangepaka nini? Nilikuwa na kibu najua.
Sawa, wewe najua ni Mbogo MC mwanetu hapa amekupiga backup nzuri sana. Lakini sijajua yeye anaitwa nani.
Yeah.
Tunakutana tu kila siku hivi.
Baba Ethan.
Baba Ethan.
Yes, baba wawili.
Baba wawili. Unasema kwamba uje umpige backup mwanao. Lakini yeye anaonekana
Huyu mwanangu nimekutana naye katika uzinduzi. Sasa wakati naitwa kwenye interview na alikuwa pembeni. Yeye amemaliza, mimi nikaitwa nikafanya. Sasa wakati nilikuwa naimba nyimbo yake, nimeipenda nyimbo yake. Sio kama najua natujua naye. Sasa baada tumekutana hapo. Baada ya hapo akaniambia naomba tuwe pamoja, kila interview tutakayopigwa tupige wote. Lakini sija kurekodi, yeye anapenda kuimba. Napenda kuimba.
hauna wimbo wote.
Sina wimbo wote.
Basi ingia studio.
Ila nitaingia na Mbogo studio. Nitagharamia mimi kila kitu.
Kila la heri. Kila la heri.
Asante sana.
Tajiri umepoa.
Ah, kapoa tajiri.
Tajiri umepoa.
Sawa, mimi natakia kila la heri. Wanasema Pacome Zouzoua imefana.
Yeah.
Nimeona watu wameitika sana hapa.
Sana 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 sana. Mimi nimshukuru Mungu tu. Mwanga umeonekana. Yaani kama ndio kuna kimwanya kile wanasema kiufa kile, ngoja tushinde. Kuna zawadi nimeahidiwa na msemaji wangu. Kwa hiyo kama tukishinda hii game basi inshallah Mwenyezi Mungu atatia heri.
Mimi nikupe ahadi tu. Nikwambia leo ni finali. Kama leo tutashinda. Kama leo tutashinda. Yule Mwarabu kule akitufunga njoo chukua 50,000 kwangu. Not it.
Ongea vizuri bwana wewe. Ujue hiyo mimi napewa sana ahadi afu watu wananikimbia.
Nasema hivi.
Nishaidiwa ng'ombe, sijawahi kupata simu mimi, watu wakanikimbia ehe.
Nakwambia hivi. Leo ni finali. Kama tutashinda leo, yule Mwarabu kule
Nani huyo mtaje kabisa hapa maana sisi tunaweka records hizi.
wamezake ndugu zetu wale kule
Alahali.
huyo amewataja. Wale hawatufungi.
Alahan.
Wakitufunga njoo chukua 50,000 kwangu. Mzee wa Jambia ana namba yangu atakwambia.
Sawa.
Na mimi pia na namba yake.
Sawa. Na Mbogo pia na namba yako ataniambia.
Basi mashallah.
Niwatakie kila la heri, kazi nzuri, hongereni sana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Naomba wakati wa furaha baadaye hapo tutafute.
Kazi njema.
Inshallah.
Asante.